Kwa wanafunzi wanne wa kidato cha nne wamefanya mtihani wao wa KCSE katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Baringo. Wawili kati yao walijifungua baada ya kupelekwa jana usiku wakiwa na maumivu ya uzazi. Wanafunzi hao wa shule za sekondari za Kaptimbor na Timboito walijifungua salama na kuendelea na mtihani wao leo asubuhi bila matatizo, huku watoto wakiachwa mikononi mwa waliokuwa wanawalinda hospitalini humo.
Wenzao wawili kutoka shule za wasichana za Pemwai na Kasok walipelekwa hospitalini wakiwa na matatizo tofauti ya kiafya. Msimamizi wa mtihani kaunti ndogo ya Baringo, Lina Kasagem, amesema vifaa vya mtihani viliwasilishwa kwa watahiniwa wakati unaofaa.
One was operated and she's under recovery, but the condition cannot allow for the student to do exam in school. And the doctors have recommended that she does the exam in the hospital. And then the two girls is on issue of pregnancy. They have already given birth. And one had some issues of diabetes, and she experienced some bleeding. So three are of that condition. So all the candidates are four who are doing exams.